Kwa siku za kawaida, hii ndiyo taswira kamili ambayo ungekumbana nayo mtaani Eastleigh. Hapa wakubwa kwa wadogo wangebanana, alimradi tu malengo yao ya kununua bidhaa za matumizi ya nyumbani au hata kwa jumla ili kuuza madukani, hususan wakati kama huu ambapo kalenda ya dini ya Kiislamu inaashiria mwanzo wa mwezi wa Ramadhani hivi karibuni. Ila watu waliokuwa na nia ya kufika katika mojawapo ya masoko yanayotegemewa na wengi watakula huu, kwani
The business community has taken the painful decision of closing all the shops in Eastleigh. The shops will be closed indefinitely until another time when we are comfortable that all the directives are adhered to.
Na punde baada ya uamuzi huo kutangazwa kwa wafanyabiashara hapa, ni sauti hizi tu za malango ya maduka kufungwa ndizo zilizozagaa. Barabara hapa zikasalia mahame, watu wachache tu walionekana kinyume na ilivyo kawaida. Kisa na maana,
Watu wetu wanasema hakuna hii ugonjwa, tunaamini Mungu. Yes, sisi wote tunaamini Mungu, lakini ugonjwa iko dunia mzima na hata Kenya kila siku idadi inazidi kupanda.
We can bring back the economy, but we cannot bring back people's lives.
Uamuzi huu ukiafikiwa kwa ukosefu wa wafanyabiashara hapa kuzingatia kuweka sehemu za kuosha mikono, nafasi ya mita 1 kati ya watu, hususan wateja wanaofika madukani mwao. Haya yakijiri siku chache tu baada ya Sheikh aliyekuwa akiswalia wafu wa Kiislamu katika mtaa huu wa Eastleigh kufariki kutokana na ugonjwa wa COVID-19. Kazogunga, Runinga ya Citizen.